Tunazungumza sasa ni kikao cha kwa maana ya utekelezaji wa ilani. Tukitoka hapa tutakuwa tuna kikao cha chama na madiwani, lakini tukitoka hapa tutakuwa tuna darasa letu linaloendelea la viongozi wa chama na kambi letu sisi la vijana wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa hiyo wana CCM tuna kila sababu ya kutembea kifua mbele kwa kuwa na kero na kuzieleza bayana. Tukiwa tuna jambo kama viongozi tunawashirikisha kama tulivyowaita viongozi hawa, tunazungumza nao, lakini tunazungumza nao kama watu ambao tunaojenga nyumba moja. Ukiwepo wewe CCM, nchi haiendi bila kuwepo viongozi hawa wa serikali, na ndio maana wametumwa kazi na Chama cha Mapinduzi, na wao kule walipo wanajua wanafanya kazi kwa niaba ya wana CCM hawa ambao ulipofika muda wa yena yena tulisimama kwenye majukwaa tukiinadi ilani, tukiiuza ilani kwa wananchi kupitia sanduku la kura. Leo hili halina ubishi. Kikaragosi yeyote atakayejitokeza kuanza kubeza kiongozi wa CCM anapomhitaji kiongozi wa serikali, yani huyo tunamshughulikia kweli kweli, lakini tutampuuza kwa kila hatua atakayokanyaga na atakayokuwa anaelekea kutimiza uovu wake anaotaka kuufanya. CCM oye! Nasema hivyo nikiwa na maana. Afisa tarafa na viongozi wengine nafikiri mnanielewa, na nazungumza afisa tarafa kwa kuwa wewe ndiye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa tarafa hii ya Kamsamba. Lakini kwa mamlaka ulionayo hakuna ambacho sasa tunasema kiko juu yako kwa maana ya tarafa, si ndio? Na ndio maana ilipofika mahala nikaa kusisitiza juu ya mambo kadhaa kadhaa uyasimamie wewe kuhakikisha tunafika tunakotaka kuelekea. CCM oye! Nilisikitishwa sana juzi, tunakuja hapa tunakuta kero za wananchi hapa, sio za wana CCM, za wananchi. Kura hizi ambazo alipigiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli hazikuwa za wana CCM, zilikuwa ni za wananchi, lakini wakimpigia kura aliyesimama kukiwakilisha Chama cha Mapinduzi na ilani ikashinda hii ya uchaguzi ya CCM. Leo tunapokuwepo kwa ajili ya kuwahudumia watu, hatuwahudumii kwa sura ya CCM, tunawahudumia kwa sura ya utaifa, bila kujali wewe una chama, huna chama, chama chako kina viongozi au hawana viongozi. Sisi ni wajibu wetu kuhakikisha unapata maji, unahudumiwa na jeshi la polisi, lakini wakija maafisa mifugo wanakuhudumia pia na wewe. Shule tunazojenga hatuangalii wewe babako ana kadi ya CCM mwanako mlete hapa, hapana. Hata hii shule tunayosema ya Chama cha Mapinduzi mpaka inafika hapa, ili kutoka mwanzo wake mpaka hapa tulikofika, ilikuwa ikihudumia wananchi wa tarafa ya Kamsamba na maeneo mengine bila kujali vyama vyao. Ni kuonyesha namna gani sisi Chama cha Mapinduzi tunaendelea kuwa mfano wa wenzetu wenye vyama na wasiokuwa na vyama, lakini lengo ni tufanane katika nia nzuri ya kuwahudumia wananchi. CCM oye! Fika hapa tunapata hizi changamoto, tunawahitaji viongozi wa serikali, na kilichonisikitisha zaidi, tunazungumza, mimi niko na kiongozi wangu mkubwa, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, nafikiri naeleweka vizuri, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe, akiongozwa na mimi mwenyeji wake na timu nzima ya wilaya. Tunafika hapa tunawaita viongozi wa serikali, eti wanakatazwa na viongozi wa Chadema, hawawezi kuja. Kitu hiki kilinikasirisha kweli kweli, na nikasema nakuja tarehe 29. Ninaombeni napofika hapa nikutane nao hao wananchi, hao viongozi wa serikali, nikutane nao hao watendaji wa serikali, waniambie. Na leo wakipata muda wataniambia, wakijisikia kusema. Wanaitumikia serikali ya Chadema kama walivyosema siku hiyo, au wanaitumikia serikali ya CCM? Hili ndo neno langu nilokuja nalo leo. Ili ni kera sana. Unamwita kiongozi wa serikali unamwambia nisubiri hapa, anakuja kiongozi wa Chadema anakuambia huwezi ukaitwa na viongozi wa CCM afu unaondoka. Mtumishi wa serikali, mtumishi ambaye uko chini ya afisa utumishi huyu wa halmashauri, mtumishi ambaye uko chini ya mkurugenzi wa halmashauri, mtumishi ambaye kiongozi wenu mkuu wa serikali wa halmashauri wa wilaya ni mkuu wa wilaya, mtumishi unakatazwa kuitika wito kwa Chama cha Mapinduzi na mtu wa Chadema.
Nikasema huu uchafu niondoleeni. Na mimi na kawaida moja, nafikiri ndio maana wana CCM wakanichagua. Sina huruka. Sina huruka ya kupata jambo nikatafuta mazingira mazuri ya kulimung'unya. Spidi nilionayo ndio spidi walionayo jeshi la Chama cha Mapinduzi. Spidi nilionayo ndio spidi walionayo wapiga kura waliompigia Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Lakini haya ni kuhakikisha tunaitendea haki katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tunaifikisha mahala ambapo imekusudiwa ilani yetu ya CCM. Sura ya 8 ni sura ambayo kwenye ilani ya uchaguzi, katika sura zote, hii ilani ya uchaguzi na sura 8. Sura ya kwanza mpaka sura ya 7 inazungumza majukumu mengine ya serikali, namna ambavyo wanatakiwa watekeleze kile ambacho tumekiahidi sisi CCM kwenye uchaguzi. Lakini sura hii ya 8 inazungumza mamlaka ya CCM katika kuisimamia serikali. Lakini tukija hapa inasema CCM, wajibu wa CCM haiishii kutoa ahadi kama tulivyotoa ahadi, lakini wajibu wetu ni kuhakikisha vipaumbele vyote ambavyo tulivyoahidi vinatekelezwa, lakini katika kuisimamia serikali. Huku anasema vikao vya halmashauri kuu ya wilaya, kata, wadi, jimbo na matawi vinapaswa kufuatilia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi katika maeneo hayo kupitia taarifa kutoka kwa wabunge, wawakilishi wa majimbo husika, madiwani, wote wamezungumzwa. Viongozi wote wa serikali wanaotokana na vyama vya siasa, hasa chama chetu, wamezungumzwa. Nachotaka kusema, sehemu ambako hatukupata kiongozi wa serikali anayetokana na Chama cha Mapinduzi haitengenezi taswira kwamba CCM pale haipo. Ili mradi yuko mtendaji wa kitongoji, mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata na watumishi wote kwa idara zao wa serikali, wale wapo kwa kivuli cha CCM, kwa sababu yale wanayoyafanya mpaka wanalipwa mshahara ni mambo ambayo sisi ndio tuliahidi kwenye jukwaa la uchaguzi. Sasa leo inafika mahala eti mtu kwa upunguaji wake wa akili, nitumie lugha hiyo, unaitwa na kiongozi wa CCM, kiongozi mkuu, unafuata upuuzi wa watu wa Chadema. Tunajenga nyumba moja, na ndio maana CCM tunajipambanua. Hatutomdharau wala sio kusudi letu kumdharau kiongozi yoyote wa taasisi au wa serikali, lakini tunafanya hivyo kwa kuamini tunajenga nyumba moja.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.